Zero Planet. Ice FM. Ice FM.
Mnawashwa eh? Jamaa anaitwa Nacha Ousam, ngoma inaitwa Mnawashwa. Mimi naitwa D Gami Gami the Doctor, tiba burudani. Oi Nacha, inakuwaje?
Oh.
Mambo vipi mwanangu? Gamidi hapa.
Niambie bro, niambie.
Bana fresh sana mwanangu. Naona umewashwa we, umeshindwa hata kuziba mdomo ukaamua kuzungumza zungumza.
Vitu vya kufanya viko vingi sana, sio kila siku kuimba mapenzi au kuongelea sijui polisi watu kama hivyo. Kwa kuna vitu vingine viko vingi sana. Kwa hiyo nilihitaji kuongea na jamii na kuweza kuonyesha au kuelimisha kitu gani cha kufanya na kitu gani cha kuacha. That's why ukisikiliza hiyo ngoma unaweza kugundua ni vitu gani ambavyo nimejaribu kuongea na jamii na vitu gani ambavyo nimejaribu kuwakataza ambavyo havina faida, vitu kama vitu vya kipuuzi, sijui kupuuza, unanyamaza, ujinga ni kupanda ujinga ukaota na vitu kama hivyo.
Haina noma. Na kumbuka hili neno mnawashwa lilikuja kuwa maarufu zaidi pale ambapo rais aliweza kuzungumza kwamba kuna wastaafu ambao wanawashwa washwa, ndo kwamba ngoma imetokana na vile au ni aje?
No, neno mnawashwa ni neno ambalo liko mtaani. Yaani mtu akikwambia wewe unawashwa, yaani kama kuna kitu unakitafuta, yaani unafanya vitu ambavyo uko kinyume, yaani unafanya vitu ambavyo hujaruhusiwa. Kwa hiyo kuna kitu unakitafuta, ndio maana halisi hilo neno, lakini ni neno ambalo liko tayari mtaani. Kwa hiyo ukisikiliza huko unaongelea kwamba mtu anapiga mke wa mtu na vitu kama hivyo, anaenda kutangaza mitaani, umeona eh? Mtu anaongea uongo, mtu anakuongelea hivi vibaya, mtu anafanyaje? Kwa hiyo unamuuliza unawashwa mzee, kwa sababu haujaruhusiwa kufanya hivyo, lakini unafanya na unaenda kutangaza. Kwa hiyo unawashwa, umeona. Na kuna laini ambayo anasema kadada bia na kunywesha baa alafu unanikimbia. Yani zile tabia za wanadada unawachukua unawapeleka labda klabu unawanywesha na vitu kama hivyo, alafu mwisho wa siku anakuaga anaenda chooni alafu anakimbia, mchongo unakuwa umefeli. Kwa hiyo unamuuliza unawashwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilitaka kutarget na watu kama hao kwa ajili ya kuwalenga na kuwaweka njia iliyoko sahihi.
Nakumbuka mara ya mwisho tumepiga story ulikuwa na ngoma moja inaitwa Bosi Mpya. Yes, na nataka kujua mafanikio yako kwa mwaka 2017 kwenye game ilikuwa vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tunaendelea vizuri, kila siku tunatoa ngoma na zinapokelewa kwa ukubwa, tunafurahi sana. Na mwaka 2017 ulikuwa mwaka mzuri sana, uliniweka kwenye nafasi, nilikuwa na ngoma mbili ambazo zilifanya poa. Kwa hiyo target yangu mwaka huu ilikuwa nifanye kazi nyingi, na nimeanza kabisa mapema Januari na mnawasho, and then mwaka huu utakuwa naahidi kabisa nitatoa mawe manne, yani yakipungua sana basi ni mawe matatu. Yani nimeanza Januari and then mwezi wa tatu wa nne nitatoa joint nyingine, and then mwezi wa sita na sio salama inshallah mwezi wa 11 pia nitatoa, na zote hizo zitakuwa na video. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka ambao tapiga sana kazi mwanangu. Kwa hiyo watu wangu waendelee ku stay tuned, waendelee tu kuenjoy magoma makali kama mnawasha na vitu kama hivyo.
Amen. Kwenye video hii hapa kwa mbali kama nimemuona Stamina hivi.
Ni kweli yupo. Ukiangalia video utaenjoy. Ni video ambayo ina concept nzuri, ni video ambayo ina creativity na uhakika ukiangalia mpaka mwisho hautajutia. Ni video moja nzuri sana ambayo ina ubunifu na Stamina pia yumo humo, yumo kaonekana, na ni kitu ambacho kizuri sana. Tumefanya kitu cha ubunifu, mimi naamini mtaenjoy na watu mpaka sasa hivi wanaendelea kuenjoy na ninaona mapokeo yake ni makubwa sana ndani ya muda mfupi.
Kuna ngoma ulifanya na Stamina, ngoma ya kwanza, lakini pia leo ameonekana kwenye video afu sio vile, yani kaonekana wala hajaimba mzee. Ushikaji wako na Stamina ni aje?
Ni mwanangu ambaye tunafanya kazi pamoja na ni mshikaji wangu ambaye almost zaidi ya miaka 7 sasa niko naye na tushawahi kufanya kazi kwa P-Funk Majani miaka ya nyuma kabisa iliyopita, lakini haikuweza kuisha kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Kitu ambacho mjui ni kwamba kazi kibao za Stamina ambazo mnazisikia mimi nimehusika kufanya. Kwa hiyo linapotokea swala langu la kazi yangu yoyote, pia anakuwa mstari wa mbele naye kuwajibika. Kwa hiyo ni mwanangu ambaye tunafanya kazi kwa kushirikiana, kwa sababu hauwezi kufanikisha jambo moja kwa peke yako, lazima mshirikiane ili muweze kufanikisha. Mafanikio ni ushirikiano, na ndio maana unaona muda mwingi tunakuwa tunashirikiana kwenye kazi zake, hata kazi zangu pia.
Sawa mzee, jambo la kukamilisha.
Bana, watu kama wajaona Johnson wanaweza kutembelea bio yangu Instagram @nacha_awesome. Nacha ni NACHA alafu underscore awesome ni OUSAM. Lakini pia Facebook unaweza kunipata hivyo hivyo, Twitter hivyo hivyo, lakini pia unaweza kaingia YouTube channel yangu Nacha Music, ukaandika Nacha Mnawasha, unaweza kuona video na wakaendelea kuenjoy. Mimi pia nashukuru sana kwa kuendelea kupata support na kubwa zinakuja mwanangu, tuko pamoja, shukrani sana.
Bana, poa poa pamoja sana mzee. Hivi mnawashwe.